Please subscribe to my YouTube channel.
Yo, what I know, this is Ken Bilevo aka Kombwa Mawe. Tuko hapa mpirani na mpira umeisha kwa vurugu nyingi sana. Ni yale ambayo hatukutegemea wenyewe. Kwa hiyo nitaenda kuuliza shabiki mmoja baada ya mwingine na mkasikiliza maoni yake mwenyewe. Kwa hiyo kameramani nipate. Mambo vipi?
Poa.
Imekuwaje?
Jamani, wamekimbia, warudishiwe kabisa. We are being childish guys.
That's what I
Ani tumefungua goli pale nabo tuingie
Kamera mwila
pale nabo wange tuingie mkiwanza. Unaona? Ni Mungu tu.
Sasa imekuwaje? Kwa maana hapa vurugu imetokea na wale majamaa wamekataa kucheza mpira, kwamba wakidai kwamba ile ni offside. Wewe kama wewe shabiki unaona ile ni offside ama sio offside?
Sio offside guys, haina offside. Kila mtu aliona na macho yake, haina offside. Mpira urudishiwe, warudishiwe mpira.
Basi I think next time mtakuwa fresh na mtacheza vizuri.
Hatutacheza nao, hatuchezaki na watu childish.
Au sio? Ngoja kwanza niende kwa shabiki mwingine ambaye yuko hapa.
Bro, I'ma slap the shit out of you.
Makasiriko kama mnavyoona wanangu. Huyu hapa amekasirika kwa kufungwa. Shabiki watatu huyu hapa.
Naomba makofi. Bali fungu
Basi mambo vipi?
Toka.
Wewe ndio kwanza.
Liboka, mimi siko shabiki wa Liboka.
Au sawa naelewa. Wewe basi wewe kama wewe ile ilikuwa ni offside ama haikuwa?
Haikuwa offside ila Liboka tu ilikuwa imefungwa.
Au sio? Haya. Kama mnavyoona mashabiki ndio hivyo, wengine wanacheza hapa. Kwa hiyo ndugu zanguni, mambo vipi? Uko poa?
Hapana,
Haya, kama ulivyoona mpira umeenda.
tuliona vibaya.
Ile ilikuwa ni offside ama ilikuwa offside?
Kukuwa offside bro.
Sasa imekuwaje hivi game?
Imekuwaje? Kibali mlipa refa.
Umelipa refa. Mbona refa kavaa nguo zake na
But you think I know these people.
kama mnavyoona taharuki ilivyo hapa ndugu zanguni, kila mtu anaongea lake, na ningeomba nitafute mchezaji upande fulani aongee. Haya, kameramani nifanye. Wewe brother, mambo vipi? Poa. Imekuwaje? Baki bize kwa kidogo. Uko bize kidogo. Naona wote bado wako kwenye kikao. Brother, mambo vipi?
Oh, English, bro.
English, huyu jamaa anaongea English tu. Kwa hiyo ndugu zanguni, hapa kwa English tusikosane. Yo sir.
I'm good. How you doing?
I'm doing all right.
I'm good.
So that was an offside or not?
It was an offside, like a clear offside.
It was a clear offside, right?
Yeah.
So what you guys decide to do?
I don't know. So we try to talk. I don't know. The captains try to talk to the captains of the other team, and then I don't know what they said, but we told them to just watch the video and see if that was an offside. But they decided not to watch the video, so we decided just to go home and just take our money and go home.
Oh, that's all?
Yeah, that's it.
Kama ilivyo ndugu zanguni, wamesema kwamba wao walikuwa wanasema kwamba ni offside na kulikuwa cameraman ambaye alikuwa pale na shoot kila kitu kilichokuwa kinaendelea pale. Kwa kama mnasikia nilivyo, basi nifuateni nenda kwa shabiki kindaki ndaki wa Liboka. Huyo hapa mwamba huyo hapa, ngoja nikamwone kaka mkubwa.
Kajwa nini ije nena matimu matatu kya tuelewa.
Kaka. Kaka.
Peti cha obe nono to a no bisika mamu nena matimu matatu kya tuelewa na tenda omo onche Swahili ongea bembe mzuri.
Mambo vipi? Bana. Vile sasa. Kamera. Kata kwanza. Liboka mbele yetu, Liboka, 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 Liboka. Liboka, Liboka. Mambo vipi?
Poa.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Nimekuona hapa mpirani mtoto mzuri. Mbona taharuki zimekuwa nyingi, chanzo nini?
Sielewi mwenyewe.
Uelewi?
Yeah.
Mbona ghafla ama jamaa amezila kucheza wakisema kwamba ile ni offside. Wewe kama wewe shabiki, Hiyo ni offside ama iko offside?
Haikuwa ni goli.
Ni goli.
Yeah.
Kwa hiyo una washauri nini?
Waache kukasirika kama wanawake.
Kwa hiyo ina maana kwamba wamekasirika kama wanawake.
Yeah.
Ah, basi poa. Haya.
Hawajiamini kama wanaume, ni wanawake.
Ah, umesikia maneno yanayotoka kashfu nyingi sana kwamba ni wanawake. Basi ngoja ni find mwingine shabiki hapa yuko hapa. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa? Eh, mmoja hapo tukaonekana kwenye kamera. Haya. Mpira umeisha kwa taruhi. Wewe kama wewe shabiki wa Liboka unasemaje?
Wamenichukiza.
Wamekuchukiza
Ile pale kulikuwa offside.
Haikuwa offside.
Haikuwa offside.
Oh, unaweza ukashauri nini wale majamaa ambao wamesema kwamba ile sio goli? Hapo decide kwenda kwa hapo.
Nyingine. Tutawafunga. Sio wamekimbia mechi. Marudiano tutawafunga.
Basi sawa guys, tunasikiliza mashabiki wanapoongea, kila mtu anaongea lake. Na wengi sana wamekasirika, wamekasirika. Kwa hiyo nitafuta mchezaji wa Liboka mmoja ambaye ataweza akanijibu swali zangu. Haya. Hivi njoo. Wewe bwana, mambo vipi?
Fresh fresh sana.
Salamu, imekuwaje?
Ah, fresh, tunamshukuru Mungu.
So hapa kumetokea taharuki ya offside. Wewe kama mchezaji wa Liboka unaweza ukaliongeaje hili jambo?
Ah, unajua swala la mechi ni vizuri kuongelea kuhusu mechi nzima. Kama wanataka tuongelee kuhusu mechi, tuongelee kuhusu mechi. Lakini ukiongelea kuhusu action moja tu hapo, kama vile sidhani kama mechi inaweza ika decide mechi kwenye action moja. Na kama mchezo ulivyokuwa unachezwa, tuliona mechi kuanzia mwanzo hadi hapa ilipofikia, ni fujo imejikuta. So kama wanataka kuongelea kuhusu mchezo mzima, tuongelee kuhusu mchezo, lakini kuhusu eti labda offside, labda kwa upande wao walikuwa wanaumizana sana nini, yani hivi haviwezi ka make sense. Tuongelee kuhusu mechi nzima. Kama wanataka tuongelee kuhusu mechi nzima tuongee, lakini kama sio hivyo basi hakuna cha kuongelea. Nadhani ndio hivyo tu machache ambayo naweza nikasema mimi.
Okay. Sasa wewe kama wewe ni mchezaji wa Liboka, unaweza ukazungumziaje lile tukio la offside? Ni offside ama ni goal?
Mechi kama mechi, mechi kama mechi ambayo ina marefari, mechi inaweza fair play, na kama ni fair play tucheze mchezo yani kama vile kuna waamuzi, kuna marefari ambao wapo na kuna watu ambao wanaangalia mechi hadi nje.
Yeah.
Hivyo kama refari ameamua kitu fulani, hata nipinge mimi au hata nikubali, je, atabadilisha mawazo yake kama ashaamua?
Amna.
Sasa kuamua kama kuongelea kuhusu timu pinzani, kuamua kukimbia game kwa sababu ya occasion moja, it makes sense.
Sasa hapo hapo kwenye pointi ya referee. Referee ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuondoka na kuvaa manguo yake na kwenda. Ilikuwaje mpaka referee achukue maamuzi yake?
Ama inabidi tuelewe tuko Marekani.
Yeah.
Kila mtu anatembea kwa muda, refari analipwa kwa muda. Na kama analipwa kwa muda, tujikakate ya bana hapa na wakati yeye hafanyi kitu chochote, kazi yake hafanyi. So aliamua afanye, akaanza kutoa vitu vyake ili ajiendee, kwa sababu muda wake yaani muda unatembea. Yeye anacheza na muda, muda wake ukiisha anasepa. Mechi imepangwa, mechi inacheza dakika 90. Dakika zikiisha, kama kuna za kuongeza ataongeza, lakini kama kuna za kuongeza, ule muda wake ukifika ule, basi mechi imemalizika. Ndio machache hayo.
Basi shukrani kaka.
Asante sana.
Asante kwa muda wako. Sawa guys, nasikia na mnasikia kila kitu kinavyoendelea. Mashabiki hapa wapo, wachezaji wameongea nao. Ngoja nikamtafuta mchezaji mwingine mmoja Liboka ambaye namuona hapa karibu, ni muoji na msikia anachokisema. Oi. Mambo vipi?
Fresh mzima.
Mzima. So unaitwa nani?
MK Aland.
MK Haaland.
Yeah.
Kwa majina maarufu ni Haaland, right?
Yes.
So wewe ulikuwa mmoja wapo ambao ulikuwa unacheza kwenye mpira leo.
Yes, na nimefunga.
Na umefunga ndio.
Yeah.
Kwa wewe kama wewe imekuwaje lile tukio la kwamba ni offside?
Offside kwa goli ya kwetu.
Yeah.
Haikukuwa offside kwa sababu kuna kamera, walikatala kwenda kuangalia kwenye kamera.
Lakini inasemekana kwamba kamera nyie ndio mmekataa kwenda kuangalia kwenye kamera na sio wao.
Hapana, ni wao.
Kwa sababu
Unaona? Juu kwanza vya kamera ni vya kwao, sio vya kwetu. Wakakataa wao kwenda kuangalia.
okay.
Yeah. Na wakakimbia game yetu hatuto endelea tena na mchezo.
Oh, basi poa na shukrani kwa muda wako.
Yes.
Sasa ndugu zangu, natafuta mtu aliyefunga goli, sijui yuko wapi? Amna Christian yule ambaye alifunga goli la taharuki. Yo brother, njoo, njoo. Jamani, asante sana, nimemfind mtu ambaye alifunga goli ambayo limeleta taharuki hapa.
Anza niuliza, niko tayari kufanya interview.
Aside hakuna goli la aside huyu jamaa.
Ndio hivyo. Mimi ni player, mimi ni mchezaji sawa.
Alikuwa goli la aside huyu jamaa.
Hawezi kuja tu unichukue uanze nifanyisha interview, unaweza niuliza Uko tayari nikufanyishe interview? Sawa. Ulikuwa na swali gani sasa?
Basi poa, kama mnavyoona ni mtu wa matani mengi sana na mzoee kwa hali hiyo. Na swali mbili tatu. Hapa imetokea taharuki ya offside na offside wewe ndio ulifunga goli. Wewe kama wewe kwa position uliyokuwepo, hiyo ilikuwa goli ama sio goli?
Kwa position yangu mimi nitasema ilikuwa goli, sababu nilitoka kwenye center na sijawahi ona offside ya kutoka kwenye center. Na kitu kingine, refa akiwa katikati ndio msimamizi, ndio mwamuzi wa kila kitu. Akishaamua anasema ni goli, lazima tufuate maamuzi ya refa na mchezo uendelee.
Kwa unaweza kuwashauri nini hao majamaa ambao wamekataa kwamba waweza kaendelea na mchezo kwa maana mnapendelewa?
Mimi kenye nitawashauri kia kwanza ni kusema wakiwa naingia uwanjani wakuwa najua kama sio hao wa kuamua, ila kama wamekubali refa kuwepo kama refa, wajue kama mwamuzi ni refa, na akishaamua wafate maendeleo wala wafate hayo maamuzi ya refa.
Basi shukrani kaka kwa muda wako.
Asante sana.
Kama mnavyosikia ndugu zanguni, wachezaji ndio wao. Ngoja nifuate mchezaji wa upande wa pili. Huyu hapa. Huyu jamaa amefunga magoli mawili ndio?
Bro, nimefunga goli moja.
Goli moja. Lakini kwangu mimi nakuweka kama man of the match.
Bro, unajua wazee hawa watu wa Liboka wanaanza kusema eti mimi sitafunga goli.
Yeah.
Bro, mimi msimu huu siwezi kucheza mechi bila kufunga goli. Unaona? Hawa jamaa refa anawasemea goli la offside kabisa la wazi. Asemea eti ni goli. Bro. Hii timu mbovu man.
Kwa hiyo nawashauri nini watu wa Liboka? Kwa kuwashauri.
Kwa kuwashauri hawa jamaa na timu nzuri. Lakini wasianze kucheza mechi ama sisi sote timu za Kiafrika tusianze kucheza mechi bila malazimeni kwa sababu ndio fujo ambayo ilitokea. Goli la offside kabisa, lakini refa anafanyaje? Anashusha kwamba ni goli. Kitu ambacho kilifanya mpira umalizike. Kwa hiyo ndio hivyo man.
Shukrani kaka.
Poa poa pamoja.
Haya. Niko hapa kwenye kuzunguka zunguka bado naangalia mashabiki ambao sijawahoji na wachezaji ambao sijawahoji. So guys, hebu nifuateni. Nimemuona mshabiki mwingine ambaye alikuwa na kidensi densi sana. Shabiki wa Liboka hapa. Mama vipi? Kama unavyoona ni waoga kamera sana. Ndio basi.
Toka pale. Huyu dogo ananizungumza nao.
Basi mambo vipi brother?
Poa nzima.
Mzima uko poa?
Sana sana niko poa.
Na nafahamu haya, nampata. Nafahamu kama wewe ni shabiki kindakindaki.
Sasa wiki mchezaji wana. Hata fujo vipi?
Haya, imekuwaje sasa? Ile ni goli ama sio goli?
Goli. Nzuri mwenyewe umejionea pale.
Taharuki ni nyingi. Taharuki ni nyingi guys, na kila mtu anaongea lake kama mnavyosikia, ila bado tuko kwenye harakati za kuhoji watu. Eh? Basi ngoja nimhoji mtu ambaye sijamhoji.
Si tutafanya interview.
Haya.
Adopie.
Oh, nakimbiza mke wako?
Asante, umesema mke wangu.
Sawa. Sasa huyu hapa huyu jamaa kafunga alafu mke wake yule kamkimbiza. Basi mama mkwe. Mama mkwe.
Nionji.
Poleni kwanza.
Sasa tupoe na nini?
Ila haya, ila mmefungwa.
Hatujafungwa.
Hamjafungwa.
Aya, hatujafungwa ni 2-2.
Haya. Sasa njoo. Njoo. Shabiki mwingine wewe. Mambo vipi? Hapo mbona wewe tu kwanza. Niko na mrembo hapa. Huyu ndio mrembo ambaye nimekutana naye leo. Vipi yani?
Poa.
Uko poa?
Ndiyo.
Kwa majina?
Naitwa Abwe.
Unaitwa nani?
Abwe.
Abwe. So wewe ni shabiki wa Liboka, si ndio?
Ndiyo.
Kwa wewe kama wewe ulivyoona ule mpira ambao umeleta taharuki nyingi hapa, ni goli ama sio goli?
Ni goli kwa sababu mimi sikusikia firimbi.
Hujasikia firimbi?
Yes.
Sasa ilikuwaje refa kavaa nguo yake na kuondoka?
Sijui kama nilipa hela ndio hivi, mimi sijui.
Kwa hiyo unawashauri nini ama jamaa?
Basi rudiage.
Wasirudiage tena.
Yes, basi rudie kwa sababu wako na vurugu.
Haya, unaweza kuambia watu Instagram name yako wakucheki kwa sababu unaona mrembo sana.
Sasa kwa sababu na Instagram.
Unavyo Instagram?
Ndio.
Basi wapi hata FB?
Na FB ndio.
Facebook.
Sio tumisha Facebook.
Kwa hiyo tumie mtandao wa kijamii. Sasa hiyo sio nini?
Hii ni ya ule pale, mwe ile mda.
Guys, kama mlivyomsikia mrembo kaongea hayo, ila bado tuko kwenye harakati. Namuona mrembo mwingine hapa. Ela mrembo mwingine hapa anakimbia. Mambo vipi? Kama unavyoona ndugu zanguni, wote wanakimbia na kila mmoja wao hataki kuhojiwa.
Ila ngoja nimtafute Bwana Tara.
Mtazamaji wa Mr. Money TV, nimerudi tena. Your boy, Homeboy Big Voice at Tagarama. So nakwenda kuwatangazia kwamba mechi imeisha, imeishia hapa, kumetokea vurugu ya offside, so wakaamua kurudisha hela zao, kila ng'ambo wamechukua hela zao, kila watu wamechukua 1000 yao 1000 yao. So tumeamua kurudi nyumbani sisi kama Mr. Money TV, na samahani sana kwa kilichotokea. Vurugu imetokea hapo uwanjani kwa kukataa goli la pili kwamba ilikuwa offside. So ndio hivyo mtazamaji wa Mr. Money TV, so poleni sana. Lakini msijali, mama mazuri anakuja kwenye Mr. Money TV, kana sisi chonjo. Niko na mwenzangu hapa Basco. Unasemaje kuhusiana na ile goli la pili ambayo imeleta fujo?
Kwanza niwekee kwanza kwa mwanzo wa game. Game ilikuwa nzuri sana, ilikuwa game ya kuchangamsha, pande zote mbili zilikuwa hatari hatari.
Ndio.
Alikuwa shambulizi mkali sana, ukiangalia kama Gabi alivyosumbua wakati wa pili huu hapa. Tukienda kwenye Zidro ndio hivyo, tangu mwanzo mpaka sasa hivi alikuwa anasumbua kabisa hatari. Na sijui kelele unajua kelele zimeanza kwenye offside pale, kweli ilikuwa offside kama ulivyoona. Kwa hiyo mimi sijui kama ilikuwa offside, lakini wangejaribu kwanza kutengeneza kuweka kama kwenye sheria ama kwenye uangaliaji mzuri wa ball pale, ile ilikuwa offside kwangu mimi. Sijui kwako unaongeaje kuhusu offside ambayo imeleta taharuki nzima hii mpaka watu wamekusanyana hivi kwa mazaji ya game.
Kwangu mimi sasa naweza kusema kwamba timu zote mbili zingeongea na zingewasilisha kama ni offside, kama sio offside, mpira ungeendelea kuliko kutokea fujo kama hiyo, na ni vigumu sana kwa timu zote mbili wanacheza kama vile washazoeana, unajua, afu tena mwisho wa siku ndio kinatokea kitu kama hicho, sio vizuri, sababu mwisho wa siku barua zitakuwa nakataliwa, watu wataka kucheza mpira, sababu ukiangalia kama zote ni watu ambao wanaelewana sana, lakini fujo ndio inafanya ambao mchezo unakuwa vibaya.
Na kwako wewe mfuatiliaji, na kwako wewe kama mtu ambaye unafuatilia game ama michezo hapa USA kwa Wakongomani, kwa game kama hii ya leo, kwenye game kama hii ya leo unaiongeleaje kwa undani zaidi, ilikuwaje kwako wewe?
Hii ni kawaida yetu. Game kama leo kwa mimi ilikuwa vizuri na nilikuwa naipenda sababu ilikuwa na vibe na mashabiki walikuwa sana wanamotisha, so ni kitu kizuri.
Na kwako mimi ningependa kuongelea kuhusu mambo kama haya ambayo yanatokea tokea. Hii ni hatua ya pili nimeona hii jambo kwa hapo inazidi kutokea. Game inapigwa kwa karibu, game inaelekea kwenda isha, unakuta watu wanagombana vitu kama na hivi. Mechi ya pili, najua last game tena ilikuwa hivi, wala zimegawiwa pasu kwa pasu, wamechukua hela zao na wengine wamechukua pesa zao kwa sababu ya mvurugano kama huu, na itakuwa picha mbaya sana kwa Afro United kwa kuleta vurugu ama kwa kuleta vurugu na timu ambayo ni pinzani. Na ningehitaji kwanza Afro ichunguze hili jambo. Unaangalia tu kwa hapo barua ambao wanapiga nao game, watakuwaje, wana tabia gani na ni watu ambao wanaelewa na matokeo yalivyo. So wachukua watu tu wanakuja Michigan huko wanapiga game nao inakuwa sio nzuri.
Na ukiangalia kutoka wao mpaka Michigan na gharimu gesi na kwenda na kurudi ni gesi pia inatumika hapo, na mileage za gari zinapanda pia, alafu na matolo hivyo unalipa njiani, alafu kufika huko tena kitu kama hichi kinatokea, sio vizuri, ni vurugu tu.
Yeah, na nimeshukuru, yeah. Na nimeshukuru Mungu sana tumechukua ndege, tumekata tiketi mapema sana kuja kuangalia game hii. Hivi tunahitaji tena tuchukue ticket. Tukate ticket tena tuje twende nyumbani, unaona. Yaani ni safari ndefu sana. Kwa hiyo wao wanaangalia wakati mwingine tunapambana sana kwenye vitu kama hivi. Kwa hiyo na support hiyo kubwa zaidi sana kwa Mr. Money TV.
Na tunawapa pole sana, mechi yetu haikuisha kama vinavyoona, mechi haikuisha.
Sina mengi sana. Na pole sana kama unavyoona watu wanahangaika na maisha. Ngoja nipite hapa.
Mashabiki wanalalamika, tutoe video Mr. Money, tutoe video. Wewe mnasemaje kwenye comment? Tutoe video ama tusitoe? Mashabiki nyuma yao wataka kama wataniua. Ila sitaki kuwabuguza sana. Kwa leo nimeishia hapo. Usikose kusubscribe na kulike na kushare. Ni mimi tena Homeboy Big Voice at Gharama aka Augustine Boy. Ciao.
Please subscribe to my YouTube channel.